Kuna kitu kingine leo nataka nigusie kidogo kwenye session hii ya leo. Kuna siku moja ilikuwa usiku, nilikuwa natembea kama saa 2 au saa 3, niko na rafiki yangu mmoja. Tunatembea, tunatoka, ilikuwa Mikocheni, barabara Rose Garden ile. Tunatoka huku kama kota za kwa mawaziri, tunataka kwenda kule ilipokuwa Da Village, ile mall mpya pale au Sayansi pale. Sasa tunatembea, tukaanza kuona pikipiki iko nyuma yetu inakuja taratibu, inatufuatilia kama dakika moja nzima, pikipiki inawasha taa hivi inakuja. Iko nyuma, sisi tunaongea mdogo mdogo tu tunatembea. Nikamwambia mwanangu, hii pikipiki mbona kama inatufuatilia? Jamaa akasema hamna bwana wewe, si ni nini, tunapiga tu story. Lakini hapa katikati hapa hiyo barabara tumefika sehemu, kuna jamaa mmoja akanikimbilia, amebeba ndizi mkononi. Ile pikipiki ilikuwa inatufuatilia ilikuwa ina watu wawili nyuma, yani dereva na watu wengine wawili, wako watatu. Yule jamaa kuna mtu mwingine akatukimbilia, jamaa muuza genge, anauzaga genge Mikocheni, namfahamu by the way. Akatukimbilia, alipotukimbilia akasema wewe zipo wakuu, akaja kama ana akasema umesahau ndizi zako, wakati mimi sikununua ndizi. Kaletea ndizi, wewe umesahau ndizi zako bana, akanipa. Sasa mimi wakati najiuliza, ile pikipiki imepita imeenda kwa mbele kidogo imesimama, wanatuangalia. Yule jamaa alivyonipa zile ndizi akanongoneza na yule mwanangu ambaye sikiza, nimekuletea ndizi kuzuga ili wale wenye pikipiki wasijue. Akasema wale wenye pikipiki lengo lao waje kuwakaba. Wameanza kuwafuatilia muda mrefu, mimi nawajua ni vijana wa matukio. Kwa hiyo hapo wanawawinda nyie, wanataka kuwapiga tukio pale, wana visu, wana kila kitu, wanaweza hata wakawachoma wakawaua, wanataka kuwapora kila kitu. Kwa hiyo nyinyi sasa nimewakimbilia kama mmesahau ndizi zenu pale, yani wasigundue kama nawatonya. Tunachowaomba tujifanye kama tumesahau chenchi, rudini na mimi tena mpaka kwenye kibanda changu. Tukifika pale mkae kwanza, mzuge, kutulie, ndio mtaita Bolt muondoke. Jamaa alikuja kutuokoa. Kwa hiyo tukarudi na zile ndizi. Wale jamaa wenye pikipiki wanatuangalia wakaanza kutufuata tena. Ta, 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 ta. Kwa hiyo tukarudi mpaka kwenye kibanda cha yule jamaa tukakaa. Saa mbili mbili hivi saa 3 tukaanza kupiga story na yule mwenye. Wale wenye pikipiki wakatuzugia zugia wakaondoka. Sasa shortly ni issue ni nini? Issue ni kwamba mimi nilikuwa ninafanya shughuli zangu Mikocheni miaka fulani hivi. Sasa nikawa kila nikipita nakaa kwenye